Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu pia kwa nafasi nyingine. Leo ni tarehe 5 za mwezi wa 4 mwaka 2023. Al Huda TV tulikuahidi kwamba tutakuwa na vipindi vingi sana ambavyo ndani yake ni vipindi ambavyo vyenye kuelimika na kuweza kuujuza ulimwengu. Tutoke katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza unaitazama Al Huda TV kwenye mtandao wetu, usishinde pia kusubscribe channel yetu. Leo siku ya leo tuna wageni wazuri kweli kweli. Tunaenda kujifunza mambo mawili kwa pamoja. Hapa nimesimama na nimekaa na kitabu cha Qur'ani, lakini pia hapa ninacho kitabu cha Biblia. Kwa nini na Qur'ani na kwa nini nina Biblia? Hapa nina mwalimu ambaye anayeongoza katika kanisa, nikimaanisha kwamba ni mwalimu ambaye anatumia kitabu cha Biblia, lakini pia ninaye mwalimu ambaye anayetumia kitabu cha Qur'ani. Bila tujaenda mbali, dakika moja moja niweze kuwatambulisha wageni wetu wa siku ya leo. Tuko naye hapa Mwalimu Ismaili Isa, watolee salamu. Ni Mwalimu Ismaili Isa ambaye rasmi anaitoa salamu yake pia, na ni mwalimu ambaye siku ya leo atatumia kitabu cha Qur'ani. Niko naye hapa ni mchungaji kutoka katika dhehebu, mwenyewe atakuja kujitambulisha. Anaitwa Pastor Amadi, anatumia kitabu cha Biblia. Wasalimie wa Kristo pia wanaokutazama.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa, naitwa kwa jina la Ahmadi Filipo, ni mhubiri, sio mchungaji, hapana, ni mhubiri wa Injili.
Tuko naye hapa ni Bwana Amadi, ni mhubiri wa Injili ambaye anatumia kitabu cha Biblia. Mada yetu ya siku ya leo katika kipindi chetu cha siku ya leo, ninaye Mwalimu Ismaili na lakini pia ninaye mwinjilisti wa Kikristo. Tunazungumzia kati ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Yesu Kristo. Ni mtume gani ima ni nabii gani anastahili kufuatwa? Bimaana nani afatwe kati ya Muhammad pamoja na Yesu? Wakristo tutawasikiliza wao wanatamani kumfuata nani, lakini Waislamu pia tutapata nafasi. Mwalimu Ismaili yuko hapa naye atazungumza ni nani anastahiki kufuata. Fuatilia kipindi hichi kizuri sana, ndani yake utakuja kujifunza. Achia kwenye comment yako maswali yako hapo, alafu tutakuja pia kuuliza katika siku zijazo. Dakika 10 za mwanzo hizi mimi nitakuwa kama msimamizi ya Hamza Mahane, na hii ni Al Huda TV. Bwana Pasta mwinjilisti wa Kikristo Amadi, dakika 10 kati ya Muhammad na Yesu ni nani afuate? Unaanza dakika 17 na dakika 10 tutakuwa tumekusimamisha ili tuweze kumsikiliza mwalimu wa Kiislamu. Nafasi ni ya kwako.
Sawa sawa, ninashukuru kupata hii nafasi. Naona ni mara yangu ya kwanza kuingia katika studio hii Al Huda, na ukweli ni kwamba tunataka kuchangia kusaidia umma wapate kujua ukweli wa mambo, jinsi mambo yalivyo. Mada yetu ni hiyo, kati ya hao watu wawili, nani afatwe ili kuingia katika uzima wa milele? Nani afatwe? Mimi ninasema ni Yesu. Yesu Kristo, huyu ndio anastahili kufuatwa, kwa sababu mtu unamfuata mtu ni lazima upite kwenye njia. Ile njia anapitia na wewe unamfuata. Lengo ni kwamba utafika fasi. Sawa, hiyo ndio lengo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe kuna maneno ametuambia kwenye Yohana 14 kianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Maneno kwenye Biblia anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, najua mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Nikienda kuandalia mahali, nitarudi ili niwachukue, ili niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Basi mwanafunzi mmoja anaitwa Filipo akamuuliza, sisi hatujui uendako, tutaijuaje njia? Yesu akamjibu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hiyo hii ni njia rasmi kwa kusema mtu ufike mbinguni kwa Mungu, ni vyema upite kwa Yesu. Ni lazima upite kwa Yesu, kwa sababu hii ndiyo njia ambayo watu wamewekewa. Mara nyingi kuna watu wanazungumza au wanafundisha kwamba Yesu alikuja tu kwa wana wa Israeli. Nataka nikosoe kwanza hapo, sio tu kwa wana wa Israeli, kwa wote wenye mwili. Maandiko yako hata ukisoma Marko 16 mstari wa 15 anasema, enendeni mkawahubiri wote wenye mwili, au kwa kila kiumbe, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ni kusema kwa kila kiumbe, na wote tuko hapa, tuko viumbe, na wote wanaotusikiliza au wanaotutazama katika Al Huda TV ni viumbe. Kwa hiyo wote wenye mwili wanahitaji kuokolewa na Bwana Yesu. Sawa? Kwa hiyo ni Yesu anastahili kufuatwa kwa mujibu wa neno. Sasa kuna andiko lingine Bwana Yesu amesema mtu anajua anakotoka na kwenye anakwenda. Hebu tutasoma kwanza Yohana, na hii tutaisoma kwa Yohana 8 mstari wa 14. Maandiko yanatuambia nini? Kwanza tutaanzia 8:12. Yesu anasema nini? Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo Yesu anasema mtu akimfuata atakuwa na nuru ya uzima. Sawa, tena hataenda gizani. Ni kusema kwa Yesu kuna nuru, na mtu akimfuata atapata nuru. Tena nuru sio nuru tu ya kawaida, ni nuru ya uzima. Umenielewa? Watu walikuwa iko nazungumza nao kipindi hicho, mlikuwa emo wapinzani, na wao wakaanza kumwambia unajishuhudia mwenyewe. Lakini mstari wa 14 aliweka wazi, akasema nini? Akasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ni kusema kwa maneno mengine, Yesu anasema mimi najua kwenye nimetoka na kwenye niko naenda. Ni kusema mtu unahitaji umfuate kwa sababu unajua kwenye iko anaenda. Kwa hiyo mtaenda pamoja mkishirikiana, na wewe unakuwa unajua kwenye huko unaenda. Hautaendaenda kiendaenda. Mfano nitaweza katoa, mimi siwezi kwenda kupanda tu bisi kwa sababu wamesema hewa tunaendeka, tunaondoka, tuondoke, tuingie. Siwezi kuingia kwa hiyo bisi mpaka niulize mnaenda wapi. Ndio wataniambia tunaenda Mtakura au tunaenda Kamenge au tunaenda Buyenzi. Aha, mimi nasema mimi nataka kwenda Buyenzi, lazima nishirikiane na hii bisi na hii basi. Kwa hiyo tunaondoka. Sasa Yesu amesema anaenda kutuandalia mahali, tena atarudi kuja kutuchukua. Wanani? Waliomwamini, sio watu wote, kwa sababu watu wote amewatayarishia uzima. Kwa ule mwenye ataamini ataingia katika orodha ya watu ambao watapona hukumu ya Mungu, wataingia katika raha ya milele. Kwa hiyo wote wenye mwili wameandaliwa uzima, lakini sio wote wataamini au sio wote wameamini. Wale wenye wameamini hao wameingia katika ukurasa wa kwenda na Yesu, wa kukubaliwa kupata uzima wa milele. Sawa. Tuna andiko lingine kwenye Matendo ya Mitume, Mtumishi Petro 4:10, samahani, 10, tutaanzia 4 kwanza, baadaye tutarudia kwa 10. 4 tutaanzia mstari wa 10 mpaka wa 12. Maandiko yanasema hivi, huyu ni Petro, alikuwa iko na kemea, alikuwa naambia na ubiri wa Yahudi, Ambao walikuwa wanamsikiliza siku ya Pentekoste, Wayahudi ambao ni wapinzani. Maana hata Israeli kwenye Yesu alizaliwa, Waisraeli wote hawakumwamini. Wote hawakumwamini. Wengine walimpinga, wengine walimwamini, lakini alikuwa anazungumza na hawa watu ambao walikuwa wanatashwishi, wanapingana na Yesu. Mstari wa 10 anasema hivi: jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hapa ni Petro ambaye alikuwa kiongozi, aliachiwa uongozi kwa ajili ya kanisa, ametamka haya maneno na kuonyesha Waisraeli kwamba wanahitaji kufuata hiyo njia kwa sababu itawaokoa. Alikuwa anaambia Waisraeli, na hapa akajumuisha na watu wengine, akasema chini ya mbingu hawaikai Waisraeli peke yao, kunaikaa na mataifa mengi. Na ndio maana amesema hapana jina jingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo, ni kwa hili jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo anayestahili kufatwa huyu ni Yesu Kristo, kwa sababu ana uzima. Sawa? Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ni kusema wa mitume ni wengi, lakini njia ni moja. Sawa? Wa mitume ni wengi, lakini njia ni moja. Njia haziwezi kuwa tano, sita. Ni kusema mbele ya Mungu kuna njia mbili. Kuna njia ya uzima ambaye ni Yesu, na kuna njia ya mauti ambayo ni kufuata shetani. Kwa hiyo kwa njia ya uzima sio mbili, ni moja, kwa sababu ndiyo njia ambayo ilitabiriwa pia na manabii.
Sawa sawa.
Sawa, nashukuru.
Amemaliza kuzungumza dakika zake 10 kama mlivyomsikiliza. Ni mwalimu na ametendea haki muda wake. Kwa dakika 10 alikuwa tayari ameshamaliza. Amezungumza kwa ufasaha na elimu iliyokuwa kubwa sana. Kwa Wakristo ambao mnaotutazama kupitia chaneli yetu ya Al Huda TV, lakini pia na kwa Waislamu ambao mnaotutazama pia kupitia chaneli yetu ya Al Huda TV. Hichi ni kikao ambacho tunatafuta kati ya Muhammad na Yesu, ni nani afatwe? Amemaliza. Tunakwenda dakika 10 zingine hizi ambazo atazizungumza mwalimu wa Kiislamu ambao ni Mwalimu Ismaili Isa, na yeye tunamuomba pia aweze kuzungumza, je, ni Yesu au ni Muhammad? Kisha baadaye tutakuja katika kipengele cha pili ambacho wanaenda sasa kuulizana maswali, nani aliyepatia na nani aliyekosea. Mwalimu Ismaili, dakika 20, dakika 10 hizi ni mali yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Allah na kuzitaka ziada na rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii Mtume wetu Muhammad na watu wa nyumbani kwake na Waislamu kwa jumla watakaofuata mwenendo wa dini ya Uislamu mpaka kufa kwao. Kwa hiyo mada ya leo inazungumzwa ni kwamba nani kati ya Nabii Isa ambaye ni Yesu na Muhammad afuatwe. Jibu lake ni lifupi kwa kueleza kama ifuatavyo. Kama tunavyofahamu ndugu zetu Waislamu ni kwamba unapoisoma Qur'ani aya ya 285 sura ya pili Suratul Baqara inazungumzia habari za imani, na ndio mada ya leo, nani afuatwe, kwa sababu huwezi kumfuata mtu bila kumwamini. Kwanza kuna pointi ya kumwamini, alafu kisha kumwamini ndio umfuate. Katika imani ya sisi Waislamu, manabii wote ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma wote lazima tuwaamini.
Ni lazima hawe Muislamu na akajiita Muislamu mtu ambaye asiamini manabii kwa jumla, kwa kuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu huwa hatumi kilichokuwa dhaifu wala kisichokuwa na faida. Lazima wafuatwe manabii wote, waaminiwe manabii wote. Lakini vile vile kuna jambo lingine limeongezeka hapa, kufuatwa. Kuna kuamini na kufuata. Kuamini, Qur'an inasema katika aya hiyo ya sura ya pili aya ya 285 inasema, baada ya billahi minash shaitani rajim, mtume aliamini aliteremshiwa kwake na Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo. Wote wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake. Na hao Waislamu na mtume wao husema hatutafautishi baina yoyote katika mitume yake. Bimaana katika njia ya kuamini lazima tuamini kuanzia Adam mpaka wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, hili swali la leo linasema Muhammad na sallallahu alaihi wasallam pamoja na Yesu, nani afuatwe? Jibu langu ni kwamba unaposoma Qur'ani sura ya 10 aya yake ya 47 inasema hivi: kila umma ulikuwa na mtume, basi anapofika mtume wao wanamkadhibisha, huhukumiwa baina yao kwa udhaifu, nao hawadhulumiwi. Qur'ani inasema kwamba kila umma ilikuwa na mtume wake, au katika lugha nyingine, kila umma una mtume wake. Ikiwa Nabii Isa tunamwamini sisi kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kweli alikuwa mtume kwa umma wake katika wakati wake, kwa umma wake ambao ni Bani Israeli na kwa wakati wake. Tupate ushahidi kunako hayo maneno ni kwamba Nabii Isa, ili tujue kwamba alikuwa ni mtume kwa umma wake, unasoma Qur'ani sura ya 61 aya yake ya 6. Sura 61 aya yake ya 6 inazungumza habari za maneno yaliyozungumza Nabii Isa alayhi salatu wasalam, alafu yanaingia moja kwa moja na mada ya leo inazungumzia kuhusu habari ya Mtume Muhammad. Aya hii inasema hivi: na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam kuambia Wayahudi, yani wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Maneno haya tunayapata ndani ya Qur'ani, vile vile hata katika vitabu visivyokuwa Qur'ani yako kama hivi hivi. Yesu anathibitisha kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwao, yani kwa Bani Israeli, kwenu. Kisha anasema nisadikiae yaliyokuwa kabla yangu, yani Taurati na Zaburi iliyokuwa kabla ya Nabii Isa, anakuja kuisadikisha Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Vile vile kazi ninayo nyingine ni kutoa habari njema ya kuwajia nyuma yangu mtume ambaye ataitwa Ahmad au Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasema yule Nabii Isa anasema kwamba pamoja na utume, pamoja na kutumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza nimetumwa kwa umma wangu ambao ni Bani Israeli. Pili, kwa kuwa muhula wangu umemalizika, umma wangu mimi nimeshafikisha ujumbe, ninawaletea habari ya kuletwa mtume atakayekuja nyuma yangu, atakuwa jina lake Ahmad au Muhammad. Kwa maana maneno haya mawili au majina haya mawili yana maana moja. Tunaingia kwenye mada sasa, pointi na imejibiwa kwamba katika umma huu anayekuwa mtume anayetawala au anayefuatwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kauli ya Nabii Isa alayhi salatu wasallam. Swali linarudi tena, je, mtume sasa, je, alipewa utume au alihakikishiwa huo utume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aje kuhakikisha yale aliyotumwa? Qur'ani sura yake ya 21 aya ya 107 inasema, hatukuleta, huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatukuleta, hatukutuma ewe Nabii Muhammad isipokuwa uwe rehma kwa walimwengu wote. Bimaana ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa walimwengu wote katika umma wake. Yaani miaka yake, muhula wake umefika, yeye atakuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni kawaida yake, alikuwa akimtuma mtume kwa taifa lake na kabila lake, isipokuwa wachache miongoni mwao. Kwa hiyo wale waliotumwa kabla ya Mtume Muhammad Walikuwa wanatumwa kwa taifa lao au kwenye kabila lao, lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alitumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tunaendelea, tunazungumza, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani sura ya pili aya 139 inasema hivi, sura ya pili aya 139 kuhakikisha habari za kutoka utume kwa mtume kwa Nabii Isa mpaka kumjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni vipi au ilikuwa kwa namna gani? Aya hii ndani ya Qur'ani sura ya pili aya 139 inasema, sema ewe Nabii Muhammad kuwaambia Mayahudi na Manaswara, oh, mnaojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu, kwa nini utume ukaja upande wetu na hali yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wenu? Mlipokuwa wazuri, wanakusudiwa hawa ni Bani Israeli. Mlipokuwa wazuri wa wana wa Israeli, alikupeni nyinyi utume. Manabii wa kabla ya Muhammad walikuwa ni upande wenu, sawa. Na mlipoharibika mkatupa katika sheria zake, basi na sisi tukafanya hayo tuliyafanya. Bi maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahakikishia wana wa Israeli kwamba utume sasa umeondolewa kwa Bani Israeli, unakuja kwenye watu wengine au kwenye kabila lingine au kwenye taifa lingine. Huyu ni Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na malizia na andiko zinazozungumza habari sasa mtume anapewa utume lini, vipi, kwa ushahidi wa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'ani sura yake ya 48 ukianzia mstari wa 28 mpaka mstari wa aya ya 29 inasema hivi, Suratul Fath aya ya 28 mpaka aya ya 29. Aya hii inasema hivi, yeye ndiye aliyetuma au aliyemtuma, aliyemleta mtume wake kwa uongofu na dini iliyo ya haki, ili aizidishe juu ya dini zote, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Aya 29, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio mada ya leo. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye ni wenye moyo thabit mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu kwa pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Alama zao zi katika nyuso zao kwa athari ya kusujudu. Huo ni mfano katika Taurati na mfano katika Injili. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatia mzani elimu iliyokuwa kabla ya mtume na elimu sasa anapewa Mtume Muhammad. Ndio anatuthibitishia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waliokuwa pamoja naye wanakuwa ni wakali kwa muamini mtume na wanahurumiana wao kwa wao. Utaona wanafanya ibada kwa pamoja na wanainama wakutoka kwa pamoja. Hiyo ndio thibitisho tosha kwamba wakati wa Nabii Isa ulikwisha, tumeingia kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amemaliza kuzungumza dakika 10 Mwalimu Ismaili Isa. Hapa nimesema kwamba kila mmoja amechukua nafasi yake ya dakika 10. Hapa tunaingia katika kipindi cha pili. Unaweza ukaandika maswali yako chini ya comment ambayo sawa na kipindi cha siku ya leo. Nani aliyepatia katika kuzungumza? Kwa sababu nyinyi ndio watazamaji, lakini pia na nyinyi ndio wasikilizaji, bila kupepesa macho wala kuzunguka popote. Hapo ulipo utakuwa umeshajua kwamba nani yupo sahihi, kama ni Yesu ndo anastahili kufuatwa au ni Muhammad ndo anastahili kufuatwa. Tunakupeni nafasi nyingine, haswa Bwana Amadi. Tunaanza na wewe mchungaji wa Kikristo. Wakristo hapa wanakutazama, wanatamani kusikia swali lako la dakika 2, alafu Ismaili alijibu kwa dakika 5. Yaani lile swali ambalo utakaloliuliza Wakristo popote penye wako waseme safi kabisa, ametuokoa katika mada hiyo. Hapo Wakristo wanakutazama na Waislamu pia wao pia wanakutazama. Inabidi ulete swali ambalo wale wanaotutazama waseme safi kabisa, kaingia kwenye pointi. Dakika 2, jenga swali hapo.
Sawa sawa, ninashukuru kupata hii nafasi tena.
Nimemsikia mwalimu wa Kiislamu alivyosimama kutetea, lakini sikusikia anatamka neno kufuatwa. Kufuatwa. Lakini mimi nilipima pale nikapita nikaonyesha Yesu anasema kwenye ninaenda na pajua, na mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ni kusema kwenye njia na watu wenye utamfuata utapita kwenye njia ili kufika kwenye uzima wa milele. Sasa nina swali, nilimsikia ametoa hii Qur'ani 2:139 inaonyesha kwamba Wayahudi walipokuwa sawa Mungu aliwapa utume. Kwa hiyo utume ulitoka kwa Wayahudi ukarudia huku. Ninataka kumuuliza hapo hapo kwa mujibu wa Yohana 4 mstari wa 22. Maneno yanasema hivi. Yesu kuna maneno alikuwa anafundisha akazungumza. Hapo nitaka kuonyesha kwamba njia sio mbili, njia ni moja. Kwa hiyo hii ya kumchukua Muhammad kumweka kwamba watu wamfuate, hiyo njia haijakaa sawa hiyo ya Muhammad. Yesu anasema hivi 4:22, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Sawa?
Ndio.
Sasa ninauliza, Yesu anasema wokovu unatoka kwa Wayahudi na Muhammad sio Myahudi. Sawa? Iweje wokovu utoke kwa Wayahudi wende huku na wakati Muhammad sio Myahudi?
Safi sana.
Sawa? Asante.
Swali ni hilo Ismaili, kwamba ametoa kitabu cha Yohana ni sura ya 4 4:22 inaonyesha kwamba uokovu unatoka kwa Wayahudi.
4:22.
Ndio penye uokovu unatoka. Kwa hiyo watu wenye kuokolewa wametoka katika kule kwa Wayahudi. Vipi mbona Muhammad tunaona kwamba na wewe unazungumza kwamba amekuja afatwe, amekuja kuokoa ulimwengu, lakini hatoki huku kwa Wayahudi? Hapo ndio kuna mashaka. Dakika 5 za kwako hizo.
Naam. Namshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba kuna kaneno kamezungumza kazuri kama kunizindua, akasema kwamba haukusema kwamba tumfuate mtume. Mtume hakujasema mnifuateni, neno mnifuate kama alivyosema katika Biblia. Kwanza naanzia aya hiyo, Qur'ani sura yake ya 3 aya yake ya 31. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
Salam.
Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupendeni na atakufirieni madhambi yenu. Mungu anamwambia Mtume, waambie ikiwa kwamba wanampenda Mungu na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifuateni, basi wamfuate. Yani wamfuate Mtume Muhammad. Kama wanampenda Mungu wamfuate Mtume. Na ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi na anakutengenezea mambo yako yako mazuri. Bi maana jibu amelipata ndugu yangu kwamba kumfuata mtume, aya ziko nyingi tu sana. Moja katika hizo ni hiyo hapo. Andiko ameuliza swali lake, anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 4
Cha Yohana sura ya 4 aya yake 22.
22
aya 22, anasema kwamba nani wokovu utaotoka kwenu kutoka kwa Wayahudi. Naomba nisomee hiyo andiko tena.
inasema hivi, anasema hivi, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ndio. Nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Uokovu watoka kwa Wayahudi. Neno kutoka bimaana kilikuwa sasa kinatoka. Unaposema mtu anatoka nje, bimaana alikuwa ndani anatoka kwenda nje. Uokovu unatoka kwa Wayahudi, maana ulikuwa kwa Wayahudi, sasa unatolewa kwa Wayahudi. Kwa ushahidi wa haya maneno, Mathayo sura 21 aya 43. Alafu tunaendelea hapa hapo, utasikia habari kwamba ni kutoka, bimaana uokovu ulikuwa kwa Wayahudi kabla. Ndio ile aya ya Qur'ani inasema Mungu aliwapenda Wayahudi akawatumia Nabii Musa wake na Ibrahim Wayahudi. Sasa uokovu Mwenyezi Mungu alipoona wamekengeuka wanakwenda kinyume, akautoa uokovu kwa Wayahudi akawapa taifa lingine. Kwa ushahidi wa Mathayo sura 11 mstari wake wa 43. Sikiliza sasa hilo, nitakufungulia wazi ile andiko, sababu andiko huwezi kulielewa bila andiko lingine.
Inasema hivi katika Mathayo
Utasawazisha, utapata nafasi na wewe ya kusawazisha tena.
43.
Ndio.
Mathayo 11 aya 43 inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Ile neno kutoka linarudi. Kuondolewa au kutoa ni kitu kimoja. Kuondoa au kutoa ni kitu kimoja. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Lile neno kutoka linarudi, bimaana ufalme umetoka kwa Wayahudi unapelekwa kwenye taifa lingine. Sio kwamba eti kama umetoka kwa Wayahudi ndio Wayahudi walikuwa nao, hapana. Walikutwa Mwenyezi Mungu aliwakabidhi ufalme, wakakengeuka, wakaua manabii, wakavuruga, wakawa hawaamini. Kama alivyosema ndugu yangu mheshimiwa Bwana Injilisti, anasema kwamba wale waliomwamini Nabii Isa ni wachache sana ukilinganisha na kazi walioifanya. Mungu alipoona kama wameletewa nabii wa mwisho, amefundisha, akawa na miujiza ya kuweka wazi kwamba nimetoka kwa Mwenyezi Mungu, wakampinga. Ndio Mwenyezi Mungu akasema sasa nimemaliza ahadi yenu yangu mimi kwenu imeisha, natoa ufalme wangu kwenu na wapelekea taifa lingine. Taifa gani tutalijua baadaye. Naam, inshallah.
Bwana Mwinjilisti, swali lako mimi na imani pia wako watu ambao wanaotutazama, ikiwa kwamba Mwalimu Ismaili atakuwa amepatia wala atakuwa amekosea. Mnaotutazama pia chini ya comment yenu hapo mnaweza mkatupatia maoni yenu, kwa sababu baada ya hapa pia watarudia katika vipindi vingine. Dakika mbili sawazisha alichokizungumza, umekubaliana nacho?
Kuna mengine sikukubaliana nayo. Yesu anasema wokovu unatoka kwa Wayahudi. Sasa yeye anasema unatoka, wamepewa wengine, sio manake. Wokovu unatoka kwa Wayahudi, manake wokovu uko kwa Wayahudi. Sawa, wokovu uko kwa Wayahudi. Sawa, manake mwokozi anahitaji kutoka kwa Wayahudi. Na hakuna nabii atakuwa nabii wa uongo mwenye hakutoka kwa Wayahudi, nabii wa feki, mwongo, antichrist. Hii nakupa kweli kabisa.
Sawa sawa.
Sasa kwa mujibu wa ile andiko ametoa la Qur'ani, amesema nyinyi mlikuwa hivi, kwa hiyo mkaacha, kwa hiyo wametupa sisi. Sio kweli. Sasa kama Yesu amezungumza nitawapa taifa lingine, hilo taifa sasa tulijue, ndio tutajua kwamba kweli ni Waislamu au kweli ni Muhammad au ni Waarabu au sio Waarabu.
Sawa. Tuelekee kwa Mwalimu Ismaili.
Lakini kwa hiyo nataka kutoa andiko.
Malizia, malizia, malizia.
Kwa hiyo nikitoa andiko, Petro ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, alitembea na Yesu, alimsikiliza Yesu na yeye aliandika na akatoa mafundisho. Hilo taifa tumuulize, anataka kuliongea ni taifa lipi?
Sawa.
Ili watu wajue na wapate kuelewa. Petro wa kwanza 2, tutaanzia mstari wa 6 mpaka wa 8. Inasema hivi: kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amuaminie, yani amuaminie huyu jiwe huyu, hata tahayarika, yani hatapata haya.
Ndio.
Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangushwa. Kwa maana hujikwazwa kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. 9. Bali ninyi ni mzao mteule, wale wenye waliamini lile jiwe kuu la pembeni, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hiyo ili taifa sasa Petro analitupatia wazi, ufalme utatoka kwenu. Yaani Wayahudi wale walikuwa wanaamini Taurati, sawa, walikuwa wanaamini Taurati.
Naam.
Wakati Yesu alikuja akawathibitishia kwamba mimi sijapinga Taurati, lakini wao wakang'ang'ana, wakaona kama Yesu anakuja kupingana na Taurati. Ndio akawaambia sasa taifa, yani ufalme utatoka kwenu, watapewa taifa lingine. Taifa lingine ni wale wanamuamini Yesu ambaye ni jiwe kuu la pembeni, sawa, watu wasiokuwa tu Wayahudi, wakiwa watu wa fasi yote, wao wanakuwa taifa. Ndio Petro anafafanua.
Nyinyi taifa takatifu, ukuhani, kifalme, sawa, mpate kuzitenda. Tena mmetoka gizani mkaingia katika nuru. Mimi niliongea hapa nikaonyesha jinsi Yesu ni nuru ya ulimwengu. Kila mwenye kumfuata hataenda gizani, lani atakuwa na nuru ya uzima. Nafikiri nimeeleweka.
Asante sana.
Asante.
Mimi na imani watazamaji wetu hapa wanajifunza katika kauli zetu, kwa sababu namna sisi tunavyosema, lakini wapo wanaotutazama. Unaweza pia ukaachia komenti yako hapo chini na ukaachia maswali yako pia katika mjadala ambao tunaendelea. Ni mjadala wa amani sana ambao ndani yake unaona kwamba hauna matusi, ndani yake una heshima iliyokuwa kubwa. Kwako Mwalimu Ismaili, Waislamu wanakutazama, wanahitaji kusikia swali ambalo utakaloliuliza mbele ya mwinjilisti wa Kikristo, ambalo swali hilo ndani ya siku ya leo na waseme kabisa hapa ndio tulitaka Mwalimu Ismaili ameuliza swali ambalo Waislamu wote umetukosha. Kwa hiyo kuna wale ambao wanakutazama wakiwa Burundi, kuna wale ambao wanakutazama wakiwa nje ya Burundi. Tunahitaji swali ambalo litakalofika siku ya leo, kila anayetutazama aseme ni swali ambalo limeulizwa. Lakini pia na kwa mwinjilisti vile vile, wakati swali litakuja kuulizwa na yeye awe amelijibu katika ufasaha uliokuwa mkubwa, ili kwa wanaotutazama wao wamesema kabisa mjadala wa siku ya leo umeenda katika hali ya utulivu na wa kielimu ndani yake. Amini ni Al Huda TV na tumekuahidi kwamba tutawaleta wageni mmoja baada ya mwingine, hatutobagua sisi. Kama ulivyoona pia hapa yupo mwinjilisti wa Kikristo, lakini pia yuko hapa Mwalimu Ismaili. Kesho patakuwa watu wengine na wengine na wengine. Muhimu katika komenti yako, vile ambavyo unavyoviona kwamba havikufurahishi pia unaweza ukatuandikia chini ya comment, tunaweza tukavitoa na mapendekezo yako pia tunaweza tukayafanyia kazi. Mwalimu Ismaili, dakika mbili hizi za kwako katika mada ya siku ya leo, kati ya Muhammadi na Yesu nani afatwe?
Naam, swali langu mimi linapatikana katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 4 mstari wa 24.
Haya, Galatia sura
Ya 4 mstari wa 4, kwa mada hiyo hiyo inayozungumza habari ya taifa ambalo lilipewa au watu waliopewa ufalme wa Mwenyezi Mungu baada ya ufalme wa baada ya taifa la wana wa Israeli.
ndio.
Nisomee 4:24 inasemaje?
Aha. Galatia 4:24.
Galatia 4:24.
Nipe nisome haraka.
Mambo
Galatia
nani?
24.
4:24. Tunasoma mambo haya usema kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima wa Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima wa Sinai ulioko Arabuni.
Sawa sawa. Swali langu ni hilo hilo, linazungumza habari ya milima au mifano ambayo Mwenyezi Mungu alitoa Biblia inavyozungumza ya milima miwili, Hajiri na Sara.
Na saba.
Sara mlima wa Sinai, Hajiri mlima wa Arabuni.
Ndio.
Nataka nijue sasa hili swala, hili jambo ambalo limezungumzwa kuhusu habari ya milima miwili ina maana gani wakati ni agano la Mwenyezi Mungu lilianza kwa Wanaisraeli alafu sasa hivi limefikia kwenye agano ya milima miwili. Katika mlima wa Sinai kuna kabila gani na mlima wa Arabuni ni kabila gani?
Swali la maana kwamba watazamaji mmetusikia kwamba mada ni siku ya leo kwamba kati ya Muhammad na Yesu nani afatwe. Hapa pamekuja kuna mlima wa Arabuni, tunahitaji kujua pia ni kabila gani. Mwinjilisti na imani pia umemuelewa. Dakika 5 liweke sawa.
Sawa. Nashukuru kusikia swali hili. Nimetaka kusema tu Mwalimu Ismaili amefanya confusion kidogo. Kwanza linasema Hajiri amezaa kwa utumwa. Sawa, kwa utumwa. Sasa huyu mtumwa sio mwenye nyumba, sio taifa. Mtumwa hawezi kurepresent nation. Sawa, ya Mungu.
Sawa sawa.
Mtumwa hata ukifuata ukisoma kwenye Mwanzo 21:9, hebu kwanza tupasome usikie.
Ndiyo, tupasome, hamna shida.
Ni hapo panaweza kuwa na kwenye Biblia panaweza kutusaidia kitu.
Paka tusaidia kitu hapo.
21:9. Inasema hivi: Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahim anafanya dhihaka. Kwa hiyo Akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanao, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanaye. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Sawa, uzao wako utafanya nini?
Utaitwa.
Utaitwa. Sasa hapa kuitwa, wote walikuwa ni watoto wawili wa Ibrahimu, lakini mmoja alizaliwa kwa utumwa, na ndio maana aliambiwa toka, fukuza. Mungu alikubaliana na Sara afukuzwe Ismaili na mama yake.
Sawa.
Sawa? Na ndio maana iliingia hata chuki mpaka leo. Sawa? Kwa hiyo urisi wa uzima wa milele uko kwa Isaka. Huyu alipata labda tampa petroli, tampa hiki, lakini sio uzima wa milele. Tofautisha. Tukirudia kule kule kwa Galatia kule, ukiteremka kule chini utaona pana unono. Mwalimu amefanya vizuri kunipa hii aya nzuri tu. Namshukuru sana. Amenikumbusha, amenifungua kabisa. Bali pale wa Galatia ukisoma ile ile 4 ile ile, yeye alisoma 24.
Ndio. Ndio.
Sawa? Bali mimi naendelea mstari wa 26 kusudi tuelewe. Tumeshasikia Israeli ni maagano mawili, Yerusalemu wa sasa ni mtumwa, mlima Sinai Arabuni.
Maagano ndio. Sawa.
Sasa 26 inasema hivi: bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi ewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa hao aliye na mume. 28. Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi. Sawa? Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Unanielewa? Ahadi ya uzima iko ndani ya Isaka, haiko ndani ya Ismaili. Kwa hiyo akiwa amesema kwamba ufalme ulitoka huku ukaenda huku, Mungu hawezi kukamata ufalme wake apeleke kwa utumwa. Hata ukisoma maandiko ni mengi, kuna nafasi kwenye Ismaili anaitwa punda mwitu. Punda mwitu, Yesu hakupanda punda mwitu, alimpanda punda wa mjini mwenye alikuwa hajapandwa na mtu bado. Punda wa mjini, pana punda wa mwitu na punda wa mjini. Kwa hiyo Ismaili anaitwa punda mwitu. Kwa hiyo huyu hawezi kurithi mambo ya kiroho yaliyo matakatifu. Na ndio maana inabidi ujue ile ya kusema kama uzima ulitoka huku ukaenda huku, hapana. Uzima haukutoka huku, wokovu mpaka leo uko kwa Wayahudi, na uokovu unatoka kwa Wayahudi, na nabii wote walitoka kwa kiuno cha Ibrahimu kupitia Isaka. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo azaa 12, ni hapo mitume walitokea. Hata Korani inathibitisha kwenye sura Ankabut aya ya sura 29 aya 27. Nasema tukauweka katika kizazi chako utume na kupata kitabu. Ni kusema mitume wanatoka kwa kizazi cha Yakobo, wanatoka kwa kizazi cha Isaka kupitia Ibrahimu. Yaani babu Ibrahimu, Isaka, Yakobo na kizazi chake ndio pametoka kitabu na unabii. Umenielewa? Kwa hiyo ndio hiyo.
Ndio, ndio. Swali la imani, watazamaji pia nyinyi mtakuwa mashahidi katika mjadala ambao tunaenda nao katika siku hii ya leo. Mada ni kati ya Yesu na Muhammadi, nani afatwe? Mwalimu Ismaili, sawazisha dakika 3 za mwisho na tunafikia karibia mwishoni. Hizi dakika 3 amemaliza kuzungumza mwalimu hapa, una la kuongeza katika maneno yako?
Na kuongeza, mimi nadhani kila mwenye busara na akili amekwisha elewa kwamba swali langu nilivyomuuliza Bwana Ahmadi hajanijibu kwamba huyu mlima wa Arabuni una kabila gani. Mifano Mungu ameitoa mlima wa Sinai na mlima wa Arabuni. Akasema mfano huyu ni mfano ambao Mungu ameutoa, ni ahadi au ni mradi wa Mwenyezi Mungu kutokana na mambo aliyopanga katika maisha duniani. Nimemuuliza swali, hii Arabuni kuna kabila gani? Amezunguka mpaka anakwenda kwenye habari ya Ismaili. Ndiyo, Ismaili ametoka Arabuni, ni mtoto alizaliwa Arabuni. Akatoa andiko anasema kwamba ni mtoto wa mjakazi.
Lakini hakutoa andiko linasema kama mjakazi katika sheria ya Mungu, mjakazi hawezi kuwa na mamlaka, mjakazi hawezi kuwa nabii. Bali amegusia katika mipango ya sheria za Umoja wa Mataifa au sheria za tamaduni ya kwetu Burundi, mtoto akizaliwa na mjakazi haheshimishwi. Hebu msikilize Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura 17 mstari wa 20. Usikie mtoto wa mjakazi Mungu alivyomheshimisha ambaye ni Ismaili. Mstari wa 20 anasema hivi, na kwa habari ya Ismaili nimekusikia. Kwanza azingatie kwamba aliyemkataa Ismaili sio Mungu, ni Sara ambaye ule wivu wa ukiwenza akamwambia muondoe hapa. Hakusema mkatae, alimwambia muondoe hapa, na ilikuwa ni misia ya Mungu atoke katika nchi ya Israeli akaende kuishi katika nchi ya Warabuni ili awazae Waarabu, kwa kuwa ahadi ya Mungu inataka kutoka Israeli iende Warabuni. Ilikuwa Mungu atayarishi mtu atakayepokea ahadi ya Mungu Warabuni. Ndio Ibrahimu akawa na watoto wawili, Isaka kwa ajili ya Israeli, Ismaili akampea kuzaliwa Warabuni, akamwacha huko, akasema na kwa habari ya Ismaili nimekusikia sana. Mungu anasema nimembariki. Unasikia ule mtoto ambaye anasema ni wa kijakazi, ameshabarikiwa tayari. Wewe humtaki, Wakristo hawamtaki Ismaili, lakini Mungu aliyemuumba ameshambariki. Sasa wewe mwenye nguvu zako nenda mwambie Mungu, hapana, ulikosea kumbariki Ismaili, natoa baraka kwa Ismaili na zipeleke kwa Isaka. Wewe zitoe, lakini Mungu alishaziweka. Nimembariki, alafu nimemzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Biblia inasema mara mbili. Katika lugha ya Kiarabu neno linaporudia mara mbili ni kuonesha kusisitiza jambo. Sana sana. Mungu amembariki alafu anamuongeza. Kuongezwa kwake ndio kuzaliwa Waarabu, makabila mengi yamezaliwa na Uislamu kutoka Warabuni unapanuka dunia nzima. Sasa Mkristo ana hiari kusema sitaki, napinga. Mungu amembariki Ismaili, sitaki. Mungu alifanya kosa, asingembariki. Mimi nampinga Ismaili kwa kuwa ni mtu wa kijakazi. Mungu ameshambariki, ndio ule mlima wake wa Arabuni utakuja na utukufu. Utukufu uliokuja Yesu amezungumza katika Qur'ani sura ya 6 sura 61 mstari wa 6 aya 6, anasema atakuja mtume ambaye nimembashiri, anaitwa jina lake Ahmad, kabla lake ni Mwarabu. Ndio ile Galatia 4:24. Katika mlima wa Warabuni anazaliwa Mwarabu, mlima wa Sinai anazaliwa Myahudi, na ni maagano mawili. Galatia inasema ni maagano. Unaposema maagano maana ni convention, na Mungu anapoahidi kitu anatimiza. Sio ahadi ya Bwana Ahmad wala mimi. Naam.
Naam, mimi na imani pia tunafikia ni tamati ya mwisho wa kipindi chetu. Tulikuwa naye hapa ni mwinjilisti wa Kikristo Bwana Amadi, lakini pia tulikuwa naye Mwalimu Ismaili Isa. Lakini habari nzuri ni kwamba baada ya kipindi cha siku ya leo tarehe 5 tutaendeleza, bimaana itakuwa sio ndio mwisho. Tukutane tarehe 12 ambao kila mercredi tutakuwa tukipita na wainjilisti. Ungetamani pia kujua baada ya mada siku ya leo ni mada gani ambazo unaweza ukatuandikia mada 5 ambazo unaweza ukahitaji katika hizo waje kuzijadili wa Kristo. Ismaili, wiki ijayo muda upo.
Inshallah.
Mwinjilisti, wiki ijayo
Kijaliwa tutafika.
inshallah, mada gani Ismaili tunakuja kujadiliana tarehe 12?
Mada ambayo ningependa tuzungumze na Mheshimiwa Mwinjilisti Bwana Amadi ni kuhusu habari ya imani kuu ya Wakristo kunako kifo cha Yesu kukomboa dhambi.
Kifo cha Yesu.
Kinakomboa dhambi? Mada hii ningemwomba ajipange tuifanye A na B. A, kinakomboa dhambi? B, alikufa kweli? Kwa sababu kukombolewa dhambi ni jambo kubwa sana ambalo limepotosha ulimwengu kwamba mtu anategemea kwamba hana dhambi tena, zimeshakombolewa msalabani. Ndio maana mauaji, uharibifu unaendelea duniani, dhambi zimeshakombolewa. Ningependa hilo swala mwinjilisti atuwekee wazi, na mimi sana sitakuwa mwongeaji isipokuwa nitamhoji tu maswala mengi.
Mwinjilisti Bwana Amadi, ni kujipanga wala unakuwa tayari siku zote?
Ni siku ya tatu.
Ndio.
Nitakuja tu, Mungu akinijalia nikiwa mzima, nitakuja najua na dukuduku na maswali mengi kabako. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kumsaidia.
Naam. Ni kuahidi tarehe 12, achia maswali yako katika mada hiyo, na yupo hapa mwinjilisti pia wa Kikristo. Amini kwamba mjadala wetu unaenda taratibu na unaweza ukatamani nani mwingine awepo hapa. Tuwe pamoja wiki ijayo tarehe 12, na mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.